Kuja nyuma. Waislamu nyinyi mmekuja nyuma kabla ya Ukristo. Tatizo lake Ndacha anashindwa kuelewa. Kuna Ukristo na watu wa Muhammadi na kuna Ukristo na kuna Uislamu. Nimesoma 42:13 Qur'ani, tumekupa sheria ya dini ile ile tuliyomuhusia Nuhu, tukamfunulia Ibrahimu, tukampa na Musa na Isa, na tukakufunulia wewe Muhammad. Muhammad amekuwa wa mwanzo kufunuliwa Uislamu zama zake. Na ndio maana hata Tanzania upo mfano. Rais Samia ndio alikuwa mtu wa kwanza kuchanja chanjo ya corona. Kwani unataka kuniambia dunia nzima Samia ndio alikuwa wa kwanza kuchanja corona? Si alianza Rais Uhuru wa Kenyatta? Ila Watanzania wa kwanza kuchanja corona alikuwa nani? Samia. Usichanganye maneno. Ukristo na Muhammad, Ukristo ulianza. Lakini Uislamu na Ukristo, Uislamu ulianza. Ukristo na Muhammad, Ukristo ulianza. Halina maswali hilo. Kwa sababu Wakristo mlikuwepo kabla Muhammad kuja. Sisi hilo tunakubali na nitakufundisheni. Lakini Uislamu na Ukristo, Uislamu ulianza kabla ya Ukristo. Yaani liko wazi. Liko wazi. Ukristo na Uislamu, Uislamu ulianza. Na ziko hoja nyingi za msingi na nitakufundisha utazijua Ndacha, wala usipate tabu. Kwa mfano, Ukristo una madhehebu. Dhehebu la kwanza la Ukristo, kuna kitu nataka nikifundishe ili jamii ipate kukijua. Ukristo na Uislamu ni vitu viwili, yani Muhammad na Uislamu na Ukristo ni vitu viwili tofauti. Unaona hawa Wakristo hawa, kuna kabla hajazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja Paulo. Paulo alianzisha Ukristo miaka 13 baada ya Yesu kuondoka duniani. Wakorinto wa kwanza 11:25-26. Hapa Muhammad hajazaliwa, mimi sitaki kukataa hilo. Mimi mwana theolojia msomi nitapingaje? Soma hiyo aya. 11:25-26 Matendo.
Matendo ya Mitume kwa wanaoandika maandiko haya. 15. Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumwona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa.
Unaona? Kisha Barnaba akatoka kwenda kumtafuta Sauli. Wakakutana kwa muda wa mwaka mzima, wakakusanyika pamoja na kanisa. Endelea.
Na kuwafundisha watu wengi.
Wakaanza kuwafundisha watu wengi.
Na wanafunzi.
Na wanafunzi waliofundishwa hapo.
Na wanafunzi.
Na wanafunzi waliofundishwa hapo ndio waliitwa
waliitwa, Wakristo.
Waliitwa jina Wakristo
kwanza,
kwa mara ya kwanza
hapo
hapo
Antiokia.
Antiokia mwaka 47 AD, miaka 13 baada ya Yesu kuondoka mbinguni. Ukristo na Yesu ni kama mashariki na magharibi havijakutana. Ukristo na Yesu ni kama mashariki na magharibi havijakutana. Yesu ameondoka mbinguni miaka 13 baadaye, mwaka 47 AD, Petero pamoja na mwenzake Paulo wanamtafuta Barnaba, wanaanzisha Ukristo katika mji wa Antiokia miaka 13 baada ya Yesu kuondoka duniani. Na ndiyo maana Waislamu hatuiamini dini hii, tunaamini haijatokana na Mungu kwa sababu waanzilishi wake ni Paulo na wenzake, na Paulo hakuwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Paulo alikuwa mjanja tu wa Warumi aliyejisomea Torati.
Na sio sisi tu, hata wachungaji wanajua hili kwamba Ukristo ni dini iliyotengenezwa baadaye, baada ya Yesu kuondoka duniani, tena imeanzishwa na wapagani. Wachungaji wanajua hilo. Yehova Matatani, ukurasa wa 100 na ngapi? Na 62.
156. 162. 156. Naam. 150.
Yehova Matatani
Soma. Naam, inasema.
ukurasa 156.
So dakta, ndio hapo tu. Haya, 156 inasema
Unasemaje? Soma hiyo.
watu wa kwanza kuita
Kwanza nani kaandika? Nani kaandika hicho kitabu? Rudia.
huyu ni pastor.
Nani huyo?
Anaitwa Pastor Elia.
Pastor Elia, eh?
Ameshirikiana na mtumishi wa Mungu Steven.
Soma.
Haya bwana. Inasema
Sikilizeni hayo maneno.
watu wa kwanza kuitwa Wakristo duniani ni wale waliokuwa wanafunzi wa Paulo peke yao.
Takbir. Tumesoma 11:25-26 Matendo. Paulo na wenzake wanaanzisha Ukristo wapi? Antiokia. Mchungaji anakuja kutueleza haya niliyoyasoma kwenye Biblia ni maneno ya kweli. Anasema Wakristo wa kwanza kuwa Wakristo duniani ni wanafunzi wa Paulo. Endelea.
Hakuna mwanafunzi hata mmoja wa Yesu wala wa manabii walioitwa Wakristo.
Hakuna mwanafunzi wa Yesu katika historia aliyeitwa Mkristo. Sasa njoo useme pasta muongo, uambie watu. Endelea.
Paulo ni mnafiki, mnafiki wa Kirumi, ndiye alianzisha Ukristo kwanza hapo Antiokia.
Paulo kwanza mnafiki, mnafiki wa Kirumi. Yeye kaanzisha Ukristo kwanza wapi? Antiokia. Endelea.
Miaka 14 baada ya Yesu kunyanyuliwa.
Takbir. Miaka 14 baada ya Yesu kufanyaje? Kwenda mbinguni. Niliyasema hayo maneno kabla sikuyasema. Endelea.
Paulo, mtu wa kutoka Rumi,
Paulo ni mtu kutoka Rumi.
amewapotosha wanafunzi wake.
Aliwapotosha wanafunzi wake,
Ibilisi amekuwepo kama Mkristo wa kwanza katika viumbe waliopotea.
na yeye alimtumia Ibilisi kama kiumbe wa kwanza Mkristo katika Ukristo katika waliopotea. Maana yake mmoja wa washirika wa dini hii aliyeanzisha Paulo ni Ibilisi. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 1:8, maana hapo ndipo nipajuapo kilipo kiti cha enzi cha Shetani.
Ya shetani.
Endelea.
Kama Mkristo wa kwanza katika viumbe waliopotea kabla ya Paulo kupewa kazi ya kuwafanya watu wa Kristo.
Kabla Bwana Paulo hajapewa na kazi hiyo na Ibilisi ya kuwafanya watu wawe wa Kristo. Huyo ni mchungaji, sio shehe, huyo si Muislamu, huyo ni kiongozi wa kanisa. Endelea.
Ibilisi.
Ibilisi.
Ngoja nikae vizuri. Ibilisi ndiye Mkristo wa kwanza.
Ibilisi. Unaona maneno hayo? Ibilisi ndiyo Mkristo wa kwanza.
Wa kwanza.
Sio mimi, pasta huyo. Hayo sio maneno yangu, maneno ya pasta hayo. Endelea.
Mwenye kuamrisha na kufuata Ukristo.
Na yeye ndo ana kwanza anaamrisha na kufuata Ukristo. Kwa maneno ya mchungaji, ukikubali kuwa Mkristo, maana yake wewe unafuata fikra za Ibilisi. Endelea.
Mashetani.
Na mashetani nao,
Mashetani.
na mashetani nao,
Mashetani ndio watu wa pili wenye kuitwa Wakristo.
Na kundi la pili ni mashetani ndio wameitwa Wakristo. Sio mimi mchungaji, wewe msinilaumu. Mkinipeleka mahakamani na kuja na hicho kitabu. Endelea.
Huyu mchungaji hatari sana huyu.
Wewe endelea.
Inasema nao wachawi wa Kiyahudi
Inasemaje? Na kundi la pili wachawi wa Kiyahudi
wakaja na wao kujiunga
na wao wakaja kumuunga.
baada ya mashetani wa Kikristo.
Baada ya mashetani wakawa Wakristo watatu wachawi.
Hatimaye
Baada ya hayo yote
wakaja nyuma yao watu wa kibinadamu.
wakaja baada yao, hao ndo wamekuja sasa akina Ndacha.
Mmenielewa?
Bwana, tunakuelewa.
Maneno ya mchungaji hayo sio yangu.
Tunaendelea,
Jafari usinikasirikie, sio yangu hayo.
tunaendelea.
Mchungaji, mimi nimesoma kitabu. Aka sio.
Tunaendelea.
Endelea.
Tunaendelea mwalimu.
Endelea tumalize dakika zetu.
Inasema hawa wa kibinadamu waitwa Wakristo ndio hawa Wakristo tunaoona sasa.
Hao binadamu wenyewe wanaoitwa Kristo ndo hawa mnawaona sasa, mnawaona. Mimi sijui kama mnawaona wapi. Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu, hao ndo Waislamu. Wakristo mkono juu. Wakristo mkono juu, hawapo. Mmewaona eh? Endelea.
Hawa sasa tunaowaona ndio wafuasi wa nyayo za mashetani yao.
Takbir.
Allahu Akbar.
Haya maneno sijaandika mimi, haya maneno si ya kwangu, ni Biblia imeamini, ni kitabu kimeandikwa na mchungaji akifasiri. Muda umeisha. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu ala Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Huyo ndio daktari Dr. Sulle. Nimesema ni mdahalo wa kielimu kulingana na evidence ama ushahidi. Mada leo ni ipi dini ya haki kati ya Uislamu na Ukristo? Mimi siongezi ya kuongeza kwa.